Wanyama hao kwa mujibu wa hadithi sahihi. Kisha anasema wa kharratil asirratu wal asnam ala alwujuhi wal afwah, na masanamu yote yakaporomoka chini kwa nyuso zao, yakiwa yashapata habari mimba, sio kazaliwa, mimba imeingia, masanamu yote yakaanguka chini. Watabasharat wuhushu albashariqi wal magharib wa dawabuha albahariya, na wanyama wote sisimizi, paka, kunguru wa mashariki na magharibi wakaenda huko kupeana habari kwamba mimba, sio kashazaliwa, mimba imeingia. Sasa hapa najenga nukta tano, naomba nimalizie. Nukta ya kwanza, aje atuthibitishie Ibn Taymiyyah huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini umetajwa wapi kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Au kama majazi, ndio tumekutana hapa leo kuchambua majazi. La kwanza hilo. La pili, ardhi iliota majani yote wakati ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twataka hadithi sahihi, kama majazi twasubiri. Tatu, matunda yaliiva. Hii twashajua ni majazi, ila tu nitaka leo tuiogelea, tushajua, washatuambia majazi. Nne, wanyama wote walitamka wakati huo, twataka tujue kama majazi ndio twaisubiri hapa. Tano, wanyama wote wa baharini na wa nchi kavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hii nukta nimeizungumza haraka haraka kwa sababu ya dakika tano nilizoashiriwa na kwa sababu tushaifafanua sana. Nikijumlisha nukta tano hizi nilizozitaja hapa na zile nne nilizotaja mwanzo, ndugu yangu ana nyundo tisa anatakiwa kuja kudhibitisha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya wanaovyuoni ambavyo yeye ananukuu maneno hayo. Narudia tena nukta tano za mwisho. Ya kwanza, huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini ulisikilikana. Ni wito gani kwa hadithi ipi? Pili, majani yaliota kwenye ardhi yote baada ya ukame wa muda mrefu. Tatu, matunda yaliwiva na miti ikainama chini. Nne, wanyama walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Tano, wanyama wa baharini na wa nchi kavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hizo ni jumla ya nukta tisa ambazo tumsubiri Ibn Taymiyyah, Mungu amhifadhi, aje azijibu nukta hizo. Zangu. Oh, dakika mbili zangu. Sawa. Natie mkazo. Sawa. Dakika mbili nzuri sana. Dakika zangu mbili hizi naweka sawa hizi nukta ili nimwepesishie Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kama joho linakubana nitakusaidia mimi. Nasema hivi, nukta yangu ya kwanza, huyu ni shemeji yangu kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Nukta ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumbwa kwa udongo uliotoka wapi? Kwenye kaburi lake. Nukta ya pili, manabii wote waliumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeumbwa sayari wala malaika. Nukta ya nne, lau kama si utukufu wa Nabii Muhammad pasingeliumbwa majini wala wanadamu. Nukta ya tano, kuna wito ulitolewa, ulitangazwa mbinguni na ardhini wakati ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya sita, ardhi yote hii iliota majani kwa sababu ya mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya saba, mimea yote matunda yaliwiva mpaka miti ikainama chini kwa sababu ya mimba. Nukta ya nane, wanyama wa Makureishi pale, ngamia, mbuzi, walikuwa wanazungumza kwa lugha ya Kiarabu wakasikilikana. Sijui nani aliyesikia maneno hayo alafu akawa hajafa bado, lakini atatuambia leo Ibn Taymiyyah. Nukta ya tisa, wanyama wa baharini na nchi kavu walikuwa wakipeana hizo habari.
Ameeleza katika ujenzi wa hoja yake kwamba Sayyid Jafari Barazanji ni mwongo, na ndiyo akajenga nukta hizo ambazo mmezisikia. Kwa kuwa tuko ndani ya uwanja wa ilmu, aliposema Jafari ni mwongo, watu wa ilmu wanasema ikhtassa ala alhukmi, yani amekwenda kuhusisha hukumu ya kwamba amemhukumu Jafari kuwa ni mwongo. Ikhtassa ala alhukmi. Kama ilikuwa haifahamiki hiyo, naomba mwelewe. Unaposema fulani ni muongo, jambo la kwanza ifahamike, umefanya ikhtisasu ya hukmi, yani umempeleka katika hukumu. Na ikiwa hivyo ndivyo, basi tunakuja katika hoja kwa mujibu wa wanawazuoni wenyewe. Ikiwa ikhtisasu hukmi Imepatikana humu ndani kwa kusema Jaafari ni mwongo. Wanasheria wanasema Sayyidina Sabas el-Kubra ad-Dishti, hii nayo hii mimi ni Dishti pia inaongezeka, ni Sabas el-Kubra ad-Dishti, mwijue hiyo Dishti tunaye hapa. Wanasema watu wa sheria wanasema kabla haujamjibu hapo kuna masala ya kisheria, kwa sababu msingi wa mazungumzo yake umehusisha hukumu. Kwa hivyo watu mwelewe, isiwe rahisi kusema tujibu tu, jibu jibu. Si ni kasha ya elimu, maana yake amehusisha muhimili wa sheria. Unapohukumu fulani muongo, hapo tayari watu wa sheria wanasema naam, tupo na sisi hapa. Sasa katika nukta alizojenga wanasheria wanasema hapo kuna masala manne lazima haya yatangulie, na ilikuwa ingetakiwa haya aseme yeye, atangulie kuyaweka yeye haya. Ndio majibu yao mazuri sana. Watu sheria wanasema hapa kuna masala manne wajib lazima yatazamwe, nayo ni mahkumun fihi, thumma mahkumun alayhi, thumma alhukmu, thumma alhakimu. Tunakuja katika masala ya msingi hapo. Mahkumun alayhi ni nini? Mahkumun alayhi maana yake ni kile kinachohukumiwa, kile kinachohukumiwa. Katika hoja alizojenga mahkumun alayhi ni vitu vingapi? Ni vitu viwili. Moja ni kitabu cha Maulidi Barazanji. Lazima muelewe kwa sababu masala ya kielimu haya, kwamba lazima unapozungumza kwanza ijulikane mnazungumzia nini. Watu wa sheria wanasema amehukumu, na baada ya hukumu maana yake kwa mujibu wa sheria inasema lazima mtazame mahkumun fihi kwanza ni nani, watu mfahamu. Mahkumun fihi ni vitu viwili. Cha kwanza ni kitabu cha Maulidi Barazanji, ndicho ambacho kinahukumiwa hapa, kimechosema uongo ndani yake. Moja. Pili ni maneno ya Sayyidina Jafari Barazanji ambaye yeye ndio ambaye ametuhumiwa, amehukumiwa na Said Muhammad Nasor Bachu, amesema uongo. Watu wa sheria, muhimili wa sheria unasema hivi viwili ni mahkumun fi, ambavyo watakiwa lazima viangaliwe. Kisha baada ya hapo anakuja mahkumun alayhi. Mahkumun alayhi kwa mujibu wa ilmu ni huwa sahibu an-nizaa, maana yake ni yule ambaye aliyeleta huo mzozo ni mahkumun alayhi. Tuko ndani ya tukio jambo letu lilikuwepo. Mahkumun alayhi ni Jaafari Barzanji, ndiyo ambaye anayehukumiwa na huo uongo. Sheria inataka inazingatia hili jambo, lazima liende katika utaratibu wake, kwa sababu hii ni nikashul ilmia. Na wakasema katika hili tunakwenda moja kwa moja kwa kutokana na muda ambao tuko nao katika nukta hii. Wale ambao mna simu mnaweza mkaandika ili mpate pia faida kuelekea hoja yangu ya msingi ambayo tayari majibu nitamjibu, kwa sababu nina muda mwingi mimi. Dakika zangu ziko 20 za kwanza na ziko nyingine nyingine, na tutajibu hoja kila nukta itakapofikia inshallah. Nendeni katika simu zenu ili mpate mahali ushahidi katika uwanja wa dawa. Nendeni mkaandike hivi ili mjue hapa nazungumza yana maana. Andikeni hivi kanuni ya sheria ambayo inasema hal mabuni ala khata'i fa huwa khata. Hivi kilichojengwa katika makosa na chenyewe kinapewa hukumu ya makosa. Andikeni hiyo, mtaiona. Wa alayhi nasema lianna kullu ma buniya ala muqaddimati fasida yantaju anhu nataiju fasida wa ma buniya ala muqaddimati sahiha antaja natijata sahihata, antaja natijata sahihata. Wataalamu wanasema chochote ambacho kimejengewa katika mukadima mbovu, mukadima mbaya, mbovu usiofaa, yantaju anhu nataijun fasida, hicho kitu kinapewa hukumu ya kuwa ni kibovu kama kilivyojengewa msingi mbovu. Waman buni ala muqaddimati sahihati antaja natijatan sahihatan, Na kile ambacho kimejengewa katika mukaddima uliokuwa salama sahihi, basi kinapata hukumu ya usahihi kama msingi ulivyokuwa. Katika hili ndugu zangu, katika hili tunakwenda kutazama kitabu, tunakwenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Daktari mwanazuoni ambaye yeye ndugu yangu anamwafiki na ndiyo ambaye anatengeneza hoja yangu mimi na kujibu majibu yangu ya msingi, naandaa mazingira mazuri ya kujibu hoja yangu. Kitabu Qawaidul Fiqhiyya li Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen ibn Salih al-Uthaymeen. Naona hapo tunaendelea vizuri hapo. Kitabu hichi ni chapa ya mwaka 2008 cha mwezi wa 10 na tarehe 15, kina jumla ya sahifa 93. Kitabu hichi Al-Uthaymeen anasema katika kanuni alizoweka, kitabu hichi amekiandika katika mfumo wa beti kama mashairi, na kila beti moja ni mlango katika milango ya hukumu. Kitabu hichi kina beti 168, 186, 186 zile beti zake ambazo alizoandika Sayyidina Al-Uthaymeen. Ukija beti nambari 84 kuna mlango wa hukumu ambao anazungumza, anaelekeza kuna kweli tukio ambalo tukalo hapa katika nikashi yetu. Anasema katika beti nambari 84 anasema wahkum wahkum likulli amilin biniyatihi wasdud ala almuhtali baba hilatihi. Maneno haya anazungumza Al-Uthaymeen kwamba mtu yote ambaye atahukumu kumhukumu mtu amhukumu biniyatihi, kwa nia yake. Wasdud, akasema Al-Uthaymeen, na uzuie ala almuhtali, kwa mtu yote ambaye ataleta ujanja ujanja, uzuie ujanja ujanja wake, zuia kabisa. Kwa maana ya hukumiwa lazima ahukumiwe kwa biniyatihi, wahkum likulli amilin biniyatihi. Beti hii Al-Uthaymeen akaiwekea kanuni yake ndani ya kitabu hicho hicho, kanuni nambari 35. Al-Uthaymeen akasema anna likulli amilin ma nawa. Al-Uthaymeen akasema kila aliyetenda lazima ahukumiwe kwa kile alichokusudia katika utendaji wa hicho ambacho ametenda. Na Uthaymeen akafahamu ya kwamba wanaweza wakaja watu wakasema, shekhe alimaanisha matendo. Al-Uthaymeen akasema wal amalu yashmulu qawlan wa fi'la. Akasema alipozungumzia amal ilikusanya matendo na maneno. Akasema wa hadhihi alqaida hiya hukm ala al-insan biniyatihi, na hii ndiyo kanuni ya hukumu ya mwanadamu kwamba ahukumie kwa nia ambayo aliyotenda. Maana yake ni kwamba kabla ya kujibu hoja ambayo mmeiona mbele yangu kwamba Jaafari amezungumza uongo huu, kwa sababu mahalu nizaa ni maneno ya Jaafari, maneno aliyoyaongea Jaafari. Watu wa sheria wanaelekeza kwamba kabla ya kuzungumza uongo wa Jaafari, jambo la kwanza itazamwe aliyezungumza sahibu nizaa alizungumza haya maneno yake kwa lugha gani. Tunaangalia tunakuta kwamba Jaafari aliongea kwa lugha ya Kiarabu. Watu wa sheria wanahitaji kwamba kabla ya kuzungumzia uongo wa Jaafari, kwanza watafutwa wataalamu wa lugha waje kuyatohoa haya maneno, wachambue haya maneno ili ifahamike ya kwamba Jaafari alikusudia nini katika hayo aliyozungumza, makasudi yake ilikuwa ni nini, kisha baadaye ndiyo hukumu ile juu yake. Hii ni kanuni ya kisheria. Kwa maana hiyo basi, hapa kuna kitu ambacho kisheria na kielimu kinaitwa almani'u. Almani'u maana yake ni stop order. Maana yake almani'u ni stop order. Stop order maana yake ni zuio ambalo linamtaka aliyehukumu kwamba Jaafar ni muongo afahamu ya kwamba kabla ya kwenda katika Jaafar ni muongo, sheria inahitaji kuangalia binaul hukmi. Kwanza, hukumu hii ambayo ilijengwa Jaafar kwa ni muongo ilifuata misingi gani? Moja, ilitakiwa kwanza aeleze makasudi ya Jaafari, aliyapata wapi makasudi ya Jaafari, Ambayo hayo ndio yalipelekea yeye kujenga hoja ya Sayyidina Jaafari kwamba ni muongo kwa mujibu wa sheria. Naam. Kwa maana hiyo basi, kabla ya kwenda kutazama uongo wa Jaafari, kwa kuwa hii ni nikashu ilmia, nukta ya kiilmu, watu wa sheria na dini hii ya Kiislamu inaongozwa na misingi ya sheria. Watu wa sheria wanasema, kwa sababu muda bado tunao ni mwingi, muda upo, sheria inasema cha kwanza, msemaji mjenzi wa hoja anatakiwa aje aoneshe makasudi ya Jaafari katika hayo maneno ambayo ni mahalu nizaa, alikusudia nini, ili ndio yeye akawa amepata kujenga hiyo sheria ambayo hukumu ambayo yeye amemhukumu. Cha kwanza lazima iangaliwe makasidu, alikusudia nini. Kwa mujibu wa Al-Uthaymeen anasema wahkum likulli amilin biniyatihi, kwamba ahukumiwe kwanza amili ambaye ni sahibu nizaa Jaafari, ahukumiwe kwanza kwa nia yake, alikusudia nini. Kwa hiyo basi, kabla ya kujibu hoja ambayo tayari iko mbele yangu, tumeweka utaratibu mzuri ambao unatengeneza nikashi yetu ipendeze na iwe nzuri, kwa maana nikashi ilmia. Maana yake ni kwamba anatakiwa kwanza atoe almanyo ambaye ni kizuizi, aje aeleze kwamba Sayyidina Jaafar Barazanji alipozungumza hayo makasudi yake ni yepi. Na njia ya kufahamu makasudi ni njia mbili. Moja, watu wa sheria wakasema aidha awe amemuuliza Jaafari wakati anasema alikusudia nini katika yale maneno, alafu kisha ndio ipatikane fursa ya kutoa hukumu kwamba huyu ni muongo. Jambo la kwanza iwe alimuuliza Jaafari, na kama hakumuuliza, jambo la pili lazima aje aoneshe nini masaliki au dawabit au qawaid ambazo yeye alipita na ndipo akajenga hiyo hukumu. Mimi niko tayari kujibu hoja hizi zote kabisa pasipokuwa na shida. Msingi ni kwamba lazima nikashi hii imepewa anwani nikashi ilmia, na hizi ni kanuni za wana wa vioni tena wa sheria. Basi wautengeneze huu munakasha wetu uwe munakasha mzuri, ufate misingi taratibu za sheria. Na maana tukasema kwamba muhimu, Ibn Uthaymeen kaeleza ni lazima kwanza anayehukumiwa ahukumiwe kwa kufata makasidi au nia yake. Kwa hiyo jambo la kwanza naomba aje aelekeze kwamba makasidi ya Jaafari yalikuwa ni yepi katika hayo maneno ambayo yalizungumza mpaka yeye akapata kujenga nukta za kwamba Jaafari ni mwongo. Hili ni jambo muhimu ambalo liweko sawa sawa, majibu yatakuja kupatikana. Jambo la kwanza nadhani ni hilo katika sehemu ya nukta yangu ya kwanza. Naam.